Ukiangalia matukio ya VAR haya, yanawabeba tu wakubwa.
Wakubwa peke yao.
Wala haijaanza leo. Nenda kakague mchezo wa Simba na Berkane, nenda kakague mchezo wa Yanga na Mamelodi Sundowns.
Sana ukubwa wa mechi yenyewe.
Bubu Traore analawama na Msuva analawama na Faisal analawama. Yaani Chagamba afu Hakimu hakustahili kadi ya njano.
Alistahili mapema sana.
Angalia ile aliyoenda juu kwa Msuva.
Akaipiga konga na akamfanya ngazi kama mara
Ile ni hatari kwa sababu yule yule tu. Umeona, anaendeleza ubora wake. Mchezaji mkubwa anafunga kwa kila aina ya mechi.
Kubwa dogo hawadharau.
Anafunga mechi kubwa, anafunga mechi ndogo. Alienda kwenye VAR.
Akwenda.
Akamba subiri nasikiza mawasiliano. Hamna lolote, bonye tu pale. VAR zishazimwa kitambo na watu hata kwenye vyumba hawapo, washaondoka. Unashindwa kumlaumu Masalanga kwa vitu viwili.
Kwa nini Miraji usimlaumu pale?
Cha kwanza, kweli Masalanga kuzibu.
Kameruni.
Ai, baba. Wale baba wana uzoefu tu. Lakini lile boli la kuvutia hawana.
Hawana.
Nikakwambiaje Chagamba, mimi nilichokiona jana, mimi sikushangaa kwa ubora wa yule kocha.
Ndio.
Alishanionyesha mbele ya Mamelodi Sundowns akiwa na wachezaji pungufu, so first level.
Yaani wale kipa namba 2.
Pindi Kamara anaenda kukabidhiwa lango, mechi tunacheza na Tripoli. Anafanya mambo, anaenda kupewa lango gine.
Pressure kubwa.
Sitoasha simu.
Simu.
Cha pili, anajua ndani ya uwanja wachezaji wenzangu watanikataa. Cha tatu, kwa vyumbani huko hao yote waliocheza Morocco, Fouzi Lekjaa hakuwepo. Kwa nini jana alikuwepo?
Kumekucha seseni asubuhi mapema kabisa, nimekuja kwa ndugu zangu baada ya kile ambacho kimetokea jana. Tumeumaliza mwendo AFCON, lakini kilichotrendi sana mtandaoni ni maamuzi ya refari ambayo tumeyashuhudia wote kwa macho yetu mawili na lile la tatu ambalo wengi wao hawakuliona. Miraji, kwema?
Kama kaa na makochali.
Swali kabisa.
Alhamdulillah.
Mbona Miraji umeganda kama unanisikilizia hivi?
Au ulivyomtaja refa.
Nilivyomtaja refa
Unamsahau vipi jina lake?
jina lake hauwezi ukalisahau Traore.
Bubu Traore, unamsahau vipi?
Miraji, kwenye kile ambacho kimetokea jana, timu yetu ya taifa imemaliza mwendo AFCON 2025.
Ndio.
Mchezo wote tumeushuhudia, matokeo yote tunao, ni kweli tumetolewa.
Ndio. Ndio.
Kuna mengi ambayo yametokea ndani ya mchezo, wakati mchezo unaendelea, wakati mchezo umesimamishwa.
Ndio. Ndio.
Vingapi ambavyo uliving'amua vikakuonyesha kabisa hapa mchezo huu ulikuwa na dalili hizi labda?
Chagamba, ule mchezo bwana ulikuwa na matukio mengi sana.
Ndio.
Na ulikuwa una dalili nyingi sana sisi ule mchezo kulazimishwa kuupoteza.
Kuupoteza. Ndio.
Na jana nilifanya interview na wewe, nilisema tusubiri kadari ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Tusubiri kadari ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hamshushii mja wake kadari bila juhudi.
Kadari ya Mwenyezi Mungu. Ni kweli.
Bila uanze kwanza kufanya juhudi, afu Mwenyezi Mungu ndo anakushushia kadari.
Juhudi.
Si juhudi tulifanya.
Kweli kabisa Miraji.
Kwa hiyo sasa tukopo tunasubiri kadari. Maana yake Chagamba, unapopata kadari kwenye matukio ambayo wewe unahisi sasa mimi sina njia mbadala, mimi hapa nimemaliza, Mwenyezi Mungu sasa pale ndo anakushushia kadari.
Yaani ndo nimemaliza hapa. Kwenye uwezo wangu hapa mwisho.
Ukija kuangalia bwana Chagamba, sisi kadari kwa tunaisubiri kwenye maamuzi ya refa. Na mimi nilijua Waarabu wanapolitaka lao wanajipanga nje na ndani.
Na wa kwanza ni huyo yule.
Wewe jiulize michezo yote waliocheza Morocco, Fouzi Lekjaa hakuwepo. Kwa nini jana alikuwepo? Achana na huyo mwanamume Fouzi Lekjaa.
Ndo nani huyo Miraji?
Tuulize sisi Simba na Berkane, huyo mzaa wa Berkane. Vyeo vyote unavyojua hivi vikubwa hapa Afrika, ye kashavifanyia kazi.
Mzaa wa Berkane.
Sasa hivi makamu
Makamu wa rais.
wa rais.
Ako pale kwa kuna rais afu na makamu wake.
Sijui unanielewa. Haya mashindano ya kafu yote haya unayaona haya, yeye alishakuwa mwenyekiti. Sijui hizi Afcon ya wapi ya wapi, yeye ndo alikuwa mwenyekiti, anajua bajeti, anajua marefa, yani kila kitu anakijua. Fouzi Lekjaa huyo mwanamume alikaa juu. Alafu wala haoni aibu, akishindwa kufanya yeye anamtuma msaidizi wake. Kamwambie 1 2 3. Mohamed wa tano yupo hapa.
Ndio.
Hatutaki aibu sisi.
Hapa nyumbani hapa.
Chagamba, ya Chagamba.
Ndio.
Ukiangalia matukio ya VAR haya, yanawabeba tu wakubwa.
Wakubwa peke yao.
Wala haijaanza leo. Nenda kakague mchezo wa Simba na Berkane, nenda kakague mchezo wa Yanga na Mamelodi Sundowns, nenda kaukague mchezo wa jana Morocco na Tanzania.
Pale panapohitajika kutumika VAR ni kwa mkubwa.
Jana refa anawaambia kabisa wachezaji wa Taifa Stars, sijui unanielewa, Mimi sijapata mawasiliano, naenda kwenye VAR kufanya nini?
Kweli mechi ya jana tu ya. Zingine zote
Mimi sijapata mawasiliano, naenda kwenye VAR, naenda kufanya nini?
Maana yake kule hawajawasiliana naye.
Mimi sijaitwa, naenda kufanya nini? Naenda kufanya nini?
Ndio
Ah, Chagamba wewe. Acha hii Afrika. Hii Afrika ndio maana nikwambia Chagamba, tusubiri kadari ya Mwenyezi Mungu. Tusubiri kadari ya Mwenyezi Mungu.
kadari ya Mwenyezi Mungu. Lakini kwenye kile ambacho tumekishuhudia
Hauwezi ukapata haki ukiwa mdogo kwenye matukio kama yale ya jana, Chagamba. Ndio maana nimekutolea huo mfano. Sisi tunaenda kucheza mechi Berkane. Umeona mchezo wa kwanza fainali. Sijui unanielewa?
ndio
Mpangaji kashajua. Umeona? Nyumba, umeona, ya mwenyeji wangu.
mtakao kwenda kufikia,
Umeona? Ambayo nitaenda kufikia kwenye mchezo wa marudiano. Alafu kipindi hiko wewe mwenye nyumba yako hujui.
unasubiri wakwambie.
Unasubiri uambiwe. Fauzi Lekjaa huyo.
Kwa hiyo ndo
Dese Mukwala anaeka chuma pili, ha. Si refa alifanya kama alivyofanya jana tu. Alienda kwenye VAR.
akwenda
Akamba subiri nasikiza mawasiliano. Hamna lolote, bonye tu pale. VAR zishazimwa kitambo na watu hata kwenye vyumba hawapo, washaondoka.
wala hata
Wewe hesabu zishafanyika, kina Diaz washatolewa. Wewe unahitaji kati pale. Wakina Nado washaingia, watu wanaenda kuwaka. Si hatari hiyo?
wakaona kwa tabu.
Aya, hey, Gamondi umfunge kwa mfumo ule. Wewe Chagamba, ukimfuatilia Gamondi anaenjoy sana kucheza na timu ambazo zenye staili kama Morocco.
Yaani zenye staili gani?
Yaani unapiga pasi fupi fupi, unakimbia, umeona, unapiga pasi fupi fupi, unategemea kupiga nje ya box. Diamond Gamondi anaenjoy sana. Nenda kwa waulize Mamelodi Sundowns, walikuwa na tofauti gani na Morocco?
Hawakupishana sana.
Nenda kawaulize Nigeria ambao mchezo tunafungwa 2-1 kwenye group stage, ulikuwa na tofauti gani na wajana?
Yaani hizi za hapa na hapa.
Ya. Ukija kuangalia ule mchezo wa kwanza, cha kwanza tumefungwa kwa pressure. Cha pili tumefungwa kwa jina la Nigeria. Kwanza pressure mchezo, alafu jina.
Mkubwa. Na tunajua mkubwa huyu.
Umeona?
Ndio.
Alafu la tatu hakupata wale wachezaji wale sahihi wa kutumia ule mfumo. Ndio maana ukija kuangalia,
Kwenye mahitaji.
Chagamba, ule mchezo wa jana una tofauti kubwa sana. Umeona? Na ule mchezo wa Nigeria kwenye upangaji wa kikosi.
Ulikuwaje wa Nigeria na wajana ulikuwaje?
Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wapo, wakina Talent mechi ya Nigeria walianza.
Ndio.
Wakina Shomari Kapombe mechi ya Nigeria walianza.
Walianza.
Wakina Mbwana Samatta mechi ya Nigeria walianza. Jana anahitaji watu ambao wanaokimbia, watu wanakaba kila maeneo, wanaenda kuziba zile nafasi, kwa sababu Morocco ukija kuangalia hawatumii sana mipira mirefu.
Hawakuanza. Walikuja kuingia sabu.
Umeona, wanakimbia kwenye pande zote tatu, wanakimbia kushoto, wanakimbia kulia, wanakimbia katikati.
Kulia katikati.
Lakini ukija kuangalia kwenye ukimbiaji wao wanatumia sana pasi zile fupi fupi na wanategemea sana sometimes kupiga nje ya boksi. Sasa Gamondi mifumo ile ndo anaenjoy, anaenda kukuwekea viungo wawili, alafu hao viungo wawili wanaenda kupata usaidizi kwa mabeki watatu hapa kati, maana yake wanakupa watu watano.
Maana yake una watu watano.
Umeona, katika watu watano, kumbuka pale juu kuna watu wanaanza kuleta usaidizi wa kukaba.
Kabla hujawafikia viungo.
Kabla hujawafikia viungo, unamfungaje Gamondi wewe? Ana enjoy kijama kucheza ile mifumo na anakutengenezea nafasi.
Na tumetengeneza kweli miraji.
Yaani anakupa vitu viwili Chagamba, anakupa kwenye kuzuia kwenye ubora, anakupa kwenye kushambulia kwenye ubora.
Kwa idadi ndogo unashambulia.
Ya, unashambulia kwenye idadi ndogo na unatengeneza nafasi zilizokuwa wazi kabisa. Maana yake unauweza mchezo ukaupunguza pressure kwako wewe, ukapata hali ya kujiamini, na ukazidisha pressure kwa mpinzani akakosa hali ya kujiamini, na ukabadilisha mifumo yake, mkazidi kuenjoy. Chagamba sawa sawa, Traore kaenda kuonesha ubaya ubwela, lakini Chagamba michezo kama ile pale, basi sometime na sisi tuirahisishe nafasi ile.
Nafasi matumizi.
Nafasi ya Msuva Chagamba kwa ukubwa ile mechi anastahili lawama, asikimbie lawama.
Yaani ile kwa ukilinganisha na ukubwa wa mechi yenyewe.
Bubu Traore analawama na Msuva analawama na Faisal analawama. Yaani Chagamba hapo tusipepese macho, kwa sababu tunajenga na dunia imeona. Umeona? Kabla ile tukio la mwisho yalianza matukio yetu sisi. Umeona? Na mchezo tulikuwa tunauona ni mchezo wa aina gani, kwa sababu Chagamba sisi kweli tulikuwa tunacheza faulo za kadi. Lakini mimi nikuulize kitu kimoja. Umeona? Ashraf Hakimi hakustahili kadi ya njano.
Alistahili mapema sana.
Angalia ile aliyoenda juu kwa Msuva.
Akaipiga konga na akamfanya ngazi kama mara mbili.
Ile ni hatari kwa sababu haukwenda free tu, tayari ushaenda na ngao. Maanake hii ni hatari.
Unahatarisha maisha.
Unatakiwa Chagamba refa akuonye. Lakini angalia Chagamba, sisi ile tulivumilia na tulijua. Umeona kwa nini refa anafanya hivi? Anataka tupaniki, atutoe kwenye mchezo. Kwa hiyo tunaenda kulalamika kama hajatoa kadi, wa wanangu tucheze. Kweli tunacheza. Tunaendelea kuwa makini katika zile nafasi ambazo na Morocco anatulazimisha kwenda kutufunga. Sio, unanielewa? Tumeenda kupunguza faulo za karibu kwa sababu faulo za karibu Morocco anajua kama unakumbuka kipindi cha kwanza walitufunga goli offside, mpira wa kutenga.
Wale wanawapigaji wazuri wa kutenga.
Umeona kipindi cha pili, umeona kama unakumbuka Ashraf Hakimi alipiga faulo kaenda kula nguzo.
Ndio naikumbuka.
Unakumbuka? Yaani wapo wazuri sana.
Na wana watu wengi sana wa kupiga mipira ile.
Wazuri sana. Ya, kwa hiyo ukiangalia Gamondi alienda kupunguza, umeona zile faulo za karibu kwa sababu alikuwa anajua hatari ya Morocco. Umeona, na alikuwa anajua Morocco, umeona ni mchezaji gani hatari. Mwangalie Diaz Chagamba. Mwangalie Diaz jana akaenda kuonesha ni mchezaji wa daraja gani.
Nafasi moja aliyoipata baada ya kujutia zile zilizopita.
Umeona? Na Chagamba mimi nimeshangaa sana ile nafasi ambao walitengeneza Morocco.
Ndio.
Ilianza mbali. Kuna makosa walifanya kina Shabalala, walikabia macho, watu wakasogea mpaka ndani kweli.
Ndio.
Ukija kuangalia lile goli, yaani unashindwa kumlaumu Masalanga kwa vitu viwili.
Kwa nini Miraji usimlaumu pale?
Cha kwanza, kweli Masalanga akuziba engo yake, tunakubali.
Hakuziba engo yake ambayo ndio hii kwenye mwamba.
Lakini cha pili, Masalanga alienda kucheza na akili ya Diaz, alijua anapiga ndani.
Akajua mimi nikaizuie.
Na Diaz alienda kucheza na akili ya Masalanga, akajua kabisa huyu anajua mimi napiga ndani. Lile goli alishakufungaga Samuel Eto'o finali mechi na Manchester United. Alienda kumfunga Edwin van der Sar kama unakumbuka. Alimuibia kama vile Van der Sar akajua anaitoa anapiga ndani.
Akajua inarudi ndani.
Eto'o akapiga hapa. Goli la kwanza ile tunakufa chuma mbili, goli la pili anapiga Messi. Tunafungwa kipindi cha kwanza, tunafungwa kipindi cha pili.
Ndio la kichwa. Ndio.
Goli la kwanza anafunga Samuel Eto'o kama lile alofungwa nani? Alofungwa Masalanga. Alafu Chagamba, mimi Masalanga siwezi kumlaumu.
Kwa nini? Kwa nini ukiachana hizi sababu mbili ipo nyingine?
Chagamba
Ndio.
kwa kiwango alichokionyesha Masalanga kwenye hii michezo miwili alopewa nafasi, na ukija kuangalia kwa timu wanaochezea hapa ndani, umeona kwa pressure ambayo walikuwa hapa ndani, Chagamba, Masalanga mimi simdai.
Ambayo alipewa nafasi. Ndio. Na nafasi ambazo alizikosa toka ligi inaanza.
Simdai. Mimi nakutolea mfano mdogo tu.
Ndio.
Yanga alicheza kombe la Muungano, lilichezewa Pemba, si ndio? Kuna goli alifungisha Msheli.
Naikumbuka.
Unakumbuka? Yanga ule mchezo alienda kushinda. Kwa nini baada ya dakika 90 kuisha Msheli alikuwa analia?
Alikuwa anajua ili kosa nilolifanya hili linaweza likaninyima nafasi mimi likanishushia CV.
Kwa nini alikuwa analia? Yaani bado hujanipa jibu. Kwa nini alikuwa analia?
Kama timu ingepoteza maana yake ile ilikuwa kosa lake.
Ukubwa wa Yanga ndio ulimsababisha yule alie. Cha kwanza anajua nje ya uwanja mimi sitoasha simu.
Pressure kubwa.
Sitoasha simu.
Simu.
Cha pili anajua ndani ya uwanja wachezaji wenzangu hawatanikataa. Cha tatu kwa vyumbani huko hao viongozi wa Yanga hao.
Bora niishie nje.
Hey, hatari. Sasa ile pressure mchezaji inaweza kumjenga. Masalanga ile pressure anaipata wapi Chagamba? Anaipata wapi?
Kwa timu anaoichezea.
Hao wachezaji ambao sisi tunategemea wa kwenda kupata pressure, si ndio? Wa kwenda kuijenga Stars kwenye michezo kama ile na kwenda kufanya maamuzi yaliokuwa sahihi. Chagamba ndo hao wanaenda kudaka mapinduzi.
Ndio. Wako huku hatari.
Ndo hao wanaenda kudaka mapinduzi, michezo haina pressure. Umeona? Lakini pakija kwenye ukweli ile michezo ya kuwajenga makipa wetu wenye pressure, ndio hao wakina Pinipini Kamara washapona. Wakina Diarra unaona ubora ule pale. Wewe unavyofikiri ule ubora unaonesha Diarra kaupatia wapi? Diarra anakuja Yanga mali ya chezi. Pinipini Kamara anakuja Simba Gini ya chezi. Au unajisaulisha wewe?
Nakumbuka vizuri. Na hata timu yake alikuwa goalkeeper namba 2.
Unajisaulisha? Pinipini Kamara anaenda kukabidhiwa lango. Mechi tunacheza na Tripoli. Anafanya mambo, anaenda kupewa lango Gine. Mali anakuja Yanga. Nani Diarra anakuja Yanga.
Na Diarra.
Anafanya makubwa kwenye fainali za shirikisho.
Kwa hao wanajifua kwetu hapa.
Wanajifua kwetu na hao unaona utulivu wanaopata kwenye michezo mikubwa. Kwenye hivi vilabu vyetu.
Kimataifa ndani.
Simba na Yanga ndo vilabu vyenye pressure kuliko vilabu vyovyote hapa Afrika. Nenda kachezee National Ahly, njoo Simba na Yanga afu uone. Afu wewe nenda kayakanyage.
Yaani akanyagia Ahali na huku.
Ndo yani ndo vinawajenga pakubwa. Kwa hiyo mimi Masalanga siwezi kumlaumu lile goli.
Ingawa kwenda kuziba posti yake, alimuibia ndani, umeona, na Diaz alijua kabisa huyu mimi ananiibia ndani.
Na ilikuwa kama kupishana akili hivi.
Kwa hiyo ule ubora alioonyesha Masalanga Chagamba, ule ubora kama anaenda kuchezea Simba na Yanga kwenye michezo yenye pressure. Chagamba, mbona tunapata makipa ambao wanaenda kufanya utulivu wa kutosha.
Unajenga mtu mwingine mpya.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo Chagamba, tunapoenda kucheza michezo kama ile, Chagamba tunatakiwa tuwe makini kila eneo. Sijui unanielewa Chagamba.
Ndio.
Ndio maana nakwambiaje Chagamba, sisi kama tupo tayari kwenda kushindana, mimi sikufichi Chagamba, tunaweza, inawezekana.
Inawezekana.
Lakini Chagamba hauwezi ukawa tayari ndani ya mwezi mmoja ndio vitu vinaenda kutokea kama vile. Wachezaji wanakosa umakini kwenye kutumia nafasi. Sijui unanielewa wana Chagamba. Ukija kuangalia kwenye kutumia nafasi, ukija kuangalia vile kwenye kuzuia nafasi, hatupo tayari. Lakini ukija kuangalia kwenye mchezo mmoja kwenda kushindana tunaweza. Ndio maana nikakwambiaje Chagamba, mimi nilichokiona jana, mimi sikushangaa kwa ubora wa yule kocha.
Ndio.
Alishanionyesha mbele ya Mamelodi Sundowns akiwa na wachezaji pungufu, so first 11.
Yaani wale first 11 wengine wako nje miwili, nyumbani ugenini.
Alafu kacheza michezo hii miwili nyumbani na ugenini.
Goli likapatikana watu wakaenda.
Yani ndani ya dakika 180 yule mwamba hajaruhusu goli. Ndani ya dakika 180 yule mwamba hajaruhusu goli.
180.
Na kikosi nusu na robo ambacho kimeenda kucheza AFCON na kimefika nusu finali. Kinatoka Mamelodi Sundowns. Wana kila aina mchezaji. Lakini wale wakina Jonas Mkude ana enjoy kucheza ile staili. Timu ambayo inakimbia katika pande tatu na inatumia pasi fupi fupi na vile vile inategemea kupiga nje ya uwanja.
Ndio.
Yaani nje ya box.
Nje ya box.
Yeye ana enjoy sana. Anaenda kuzuia. Ndio maana ukija kuangalia Chagamba, nenda kaangalia ule mchezo aliocheza na Mamelodi Sundowns, alitumia mabeki wangapi?
Watatu.
Afu akaenda kutumia viungo wangapi?
Viungo walikuwa wanne Miraji.
Wanne. Wakija kuongezeka pale unapata takriban watu 7.
7.
Ndio jana weka watu wanne wa nyuma, si ndio?
Weka viungo wawili hapa.
Haya, nenda kamuongeze pale juu pale Bakari Nondo Mwamnyeto watano, nenda kaongeze viungo wawili, Miroshi na nani na Mabula, wangapi?
Miroshi pale. 7.
Diamond huyo. Alafu sasa anaenda kuifungua timu kwenye madhaifu ya mpinzani.
Yaani sio kwamba tu kwamba itakuwa inalinda, bado inatafuta nafasi nyingi.
Ai. Kwani Stefan Aziz Ki ilikuwaje? Sawa, achana na Aziz Ki ya Mzize.
Mbili za Mzize.
Sasa ndo kama jana. Nenda kaangalia Faisali, nenda kaangalia ya Msuva. Yeye anazuia na enjoy, na vile vile anaenda anashambulia na vile vile ana enjoy.
Lakini Miraji
Chagamba, mechi kama zile hazihitaji nafasi nyingi.
hata wao wamepata moja akatumia na ikaisha.
Mechi kama zile hazihitaji nafasi nyingi.
Ndio.
Yaani kwa nafasi tulizozipata sisi, kama angepata Morocco mechi ilikuwa imeisha. Maanake cha kwanza anakuongoza moja, cha pili anakuongoza moja. Kwa hiyo kikubwa bwana Chagamba, kama tunahitaji utayari, tuandae kweli timu.
Hapa Miraji kwenye kuandaa timu tuulizane, ni muda sahihi wa kumwacha Gamondi arudi Singida au tumpe mkataba muda mrefu?
Gamondi hawezi kuachwa. Hawezi kuachwa. Wewe unamwachaje Gamondi? Labda akatae mwenyewe.
Labda akatae mwenyewe kwa kile alichotuonyesha kile.
Labda akatae kama jamani, mimi bwana wa muda mimi sitaki. Sijui unanielewa.
Ndio.
Lakini kiuhalisia wewe unamwachaje Gamondi?
Kwa kile alichotuonyesha
Ukija kuangalia asilimia 99.9 kikosi kaitiwa. Umeona, kaenda kukabidhiwa timu kwenye mashindano, anaenda kukupa kitu kama kile. Na kile kitu anaenda kukupa, angalia anavyoitengeneza timu. Kila mchezo anakupa kitu tofauti na baadhi ya wachezaji wanabadilika.
anakupa kitu tofauti na mchezo uliopita. Ndio.
Mwangalie jana Selemani Mwalimu, mchezo ulioisha aliingia sabu, lakini angalia jana Selemani Mwalimu anakimbia kila eneo.
Anarudi chini, anakaba, anaanzisha mashambulizi.
Sijui unanielewa. Sasa umemfikiria Gamondi ukimpa muda wa kutosha, alafu wachezaji awe yeye mwenyewe ndio anawafuatilia. Kile kikosi ndio umemuitia ujue ndio kipo vile. Maana yake wewe ukuwa tayari. Sasa ndio upo tayari, umemwachia uhuru.
Kwamba fanya unalojisikia.
Bwana, fanya unachokitaka wewe na sisi tunakupa support iliyokuwa kubwa. Nini kinaenda kutokea? Maana yake sasa wewe upo tayari kushindana. Chagamba, tulichokipata jana au tulichokipata kwenye group stage tumejitahidi, lakini kwenye uhalisia kama tungekuwa tupo tayari kwenye kushindana, Chagamba, ilikuwa inawezekana.
Ilikuwa inawezekana.
Ilikuwa inawezekana. Maana yake umeona? Yaani unajua Chagamba, mchezaji unavyomkumbusha kutumia nafasi kwenye mechi za kirafiki, alafu ukienda kumkumbusha kwenda kutumia nafasi kwenye mechi za mashindano, hawezi kukudondosha kote.
Ndio. Ndio. Maana yake ni kwamba inakuwa ni mwendelezo wake.
Hawezi kukudondosha kote. Lakini Chagamba unaenda kumkumbusha, boti tayari ishatoboka, maji yanaingia, alafu unadai una njaa.
Inaingiza maji.
Wewe Chagamba una hatari wewe. Huo ugali tunasonga wapi?
Tutoe maji kwanza tuzibe ya ndo ile.
Hii ishatoboka hii.
Hauwezi ukaenda kumkumbusha Msuva kwenye majukumu yake kipindi ambacho bado hujamuandaa kwenye michezo ya kirafiki. Kwa sababu Chagamba maandalizi yote anaanza kwenye uwanja wa mazoezi, anaenda kwenye mechi za kirafiki, unaenda kwenye mechi.
Miraji, umeangalia jana watani zako? Wameshinda jana? Au hujaangalia?
Mbona ugusika Kameruni?
Ngoja kwanza tunaenda Kameruni mechi ya mwisho.
Jana masimba wawili wamecheza.
Sawa, na mmoja ameshinda jioni.
Simba sioshindika.
Kameruni.
Ai, baba. Wale baba wana uzoefu tu. Lakini lile boli la kuvutia hawana.
Hawana.
Hawana baba.
Kikubwa mpira uingie.
Baba wale wana maamuzi tu.
Kikubwa mpira uingie.
South Africa kaachwa nengeneke kamba. Karudi kipindi cha pili hajajiuliza kamba. Dakika 88 anakuja kupata goli. Ai.
Watu washalala.
Kitambo. Kitambo.
Watu wana usingizi muda huo.
Na Simba mwingine jana ndo kacheza wa kwanza. Simba wa milima ya Atlasi.
Kwa Miraji hadi kusema Atlasi utaki.
Wanazingua nao. Chagamba, mimi nakwambia ukweli Chagamba. Haya mafali, haya anawabeba wakubwa tu na maamuzi sahihi kama kwa haya mafali wanapokutana wenyewe kwa wenyewe.
Peke yao.
Lakini anapokutana mdogo na mkubwa, Chagamba hakuna haki hapo.
Na mkubwa. Kwa tukubali ya kwamba VAR ni kwa ajili ya wao wenyewe.
Hakuna haki Chagamba. Na Chagamba viongozi wetu hawa wanaopenya penya sijui wanakuwa na cheo kitu fulani kitu fulani. Chagamba waangalie hivi vitu, hivi ndio vitu ambavyo vya kwenda kuongea kwenye mikutano yao. Ndio vitu ambavyo vya kwenda kuongea Chagamba. Chagamba mpira unaua ujue.
Kweli. Kweli kabisa.
Mpira unaua ujue Chagamba.
Kweli.
Shansoma vijana wengi sasa hivi Chagamba wanafanya maamuzi ya ajabu kwa ajili ya kubeti ujue. Umeona?
Mpira huo huo.
Mpira huo huo kwa ajili ya kubeti. Sasa Chagamba wewe unavyopewa cheo fulani, hivi ndio vitu vya kwenda kuvitolea macho kwa sababu wewe mwenyewe vishakuumiza na sio mara kwanza. Na usiangalie maona vimemuumiza nani tu. Angalia vina athari gani nyumbani. Maona vishaita athari kwa Yanga, vishaita athari kwa Simba, sasa hivi vinagusa mpaka national team. Sijui unanielewa Chagamba?
Na kupata
Ya, wewe kama kiongozi unaenda kuongea nini? Hivi ndio vitu vya msingi sasa kwenda kuongelea kwa sababu vina marudio afu kwenye ile michezo ya maamuzi. Taifa Stars kwani astahili kumfunga Morocco?
kwa kile kilichotokea jana
Simba stahili kuchukua kombe mbele ya Berkane?
inastahili.
Yanga stahili kumtoa Mamelodi Sundowns? Ndio vitu ambavyo vya kwenda kuongea.
Anastahili
Ndio vitu vya kwenda kuongea kwa sababu ya cheo chako.
vya kwenda kuzungumzia.
Sisi tutakuwa na hofu na cheo chako kama hivi vitu vikemei. Tuna faida gani sasa na wewe? Morocco wanajivunia. Wanajivunia kwa Fouzi Lekjaa. Wanajivunia kwa Fouzi Lekjaa. Anafanya maamuzi kokote.
Sio ngazi ya vilabu,
Kokote. Anafanya maamuzi kwako, anafanya maamuzi kwake. Kwani Simba akanyongwa wapi?
nyumbani na ugenini.
Sasa
Yanga ugenini.
kokote anafanya. Sasa Chagamba hivi vyeo, umeona ambavyo hao viongozi wetu wanavyovipata. Chagamba hivi ndio vitu vya kwenda kuwakilisha. Wanatakiwa wajue mpira unaua.
Kwa sababu kile kilichoonekana jana Miraji, dunia imeona.
Ni marudio. Chagamba yale ni marudio.
Ni kama kuchafua mpira wa Afrika.
Chagamba yale ni marudio. Yale ni marudio. Na kipindi hivi vitu vinatokea Chagamba, sisi tulikuwa tunaongea, lakini hatua mwisho tulikuwa tunatafsiriwa mara moja chuki kitu fulani. Chagamba, Simba kaonewa hoja na Berkane, tukauliza rais kaonesha ishara gani? Cha kwanza kaonewa kwenye kuhamisha uwanja. Hakuna kitu chochote rais alichokifanya. Umeona? Cha pili Simba kaenda kuonewa goli la Mukwala. Hakuna kitu chochote rais alichokisema. Maana yake nazungumzia rais wa vilabu, unielewe Chagamba.
Ndio.
Yeye ndiye mwenye haki ya kukemea, lakini wanaogopa hata kuandika kitu chochote kwenye peji zao. Wanaogopa kuandika kitu chochote kwenye peji zao.
Na ndio
Ndio maana tunakuwa na mashaka na vyeo vyao. Sasa hivi nafika hatua goma linaguswa mpaka kwenye national team. Alafu vile vile bado watu wanaogopa kuonesha hisia zao. Tuna hofu na vyeo vyao.
maana kwenye umoja hamjiungi.
Tunatakiwa tutulize akili sana kwa sababu kuna baadhi ya vitu vinatupa mashaka.
Bila ni mashaka.
Vinatupa mashaka Chagamba. Kwa sababu Chagamba ukija kuangalia kwenye uhalisia, umeona Chagamba, hiko kitu unachokigombania, umeona ni kidogo sana tofauti na furaha za watu. Twende kwenye uhalisia, bingwa Champions League anachukua bei gani? Takriban bilioni 10. Si ndio? Simba na Yanga wana shida bilioni 10.
Hapana.
Sasa Simba na Yanga wana shida bilioni 10.
Kama wanaamua kuweka
National Ahli ana shida bilioni 10. Wana shida ya nini?
hapana, hapana.
Wana shida rekodi na furaha za watu.
Si ndio? Sasa wewe unapoenda kuizungumzia bilioni 10 bila kwenda kuzungumzia uhalisia ya maisha ya watu na furaha za watu, tuna mashaka na choo chako. Kwa sababu sisi tulikumbusha hivi vitu, sasa inaenda kugusa mpaka kwenye national team. National team ya mtu mmoja.
Watanzania wote.
Haya, Watanzania wote. Wewe kama kiongozi umeenda kufanya nini? Hivi ndio vitu sasa vya msingi kwenda kuongea huko duniani, huko kwa hao akina Fouzi Lekjaa, huko ndo pa kwenda kuwakumbusha. Baba unakosea. Unakosea?
Mnabebana sana nyinyi.
Unakosea. Ya! Wewe haiwezekani refa anakuambia mimi sijaitwa kwenye VAR. Kwa sababu ukija kuliangalia ile tukio lilifanyika hata kwa Simba, refa anasema sijaitwa kwenye VAR. Alafu anaenda kutoa kadi kwa watu ambao wanadai haki yao.
Kwa sababu ni ile ile. Hapa alikuwa anataka kupoteza muda Miraji. Pale alikuwa anakula muda.
Kupoteza muda wapi Chagamba? Mipango tu ya kwenda kuwatisha wale ambao walikopo kwenye katikati ya kiwanja. Kama nimeweza kwenda kumpa mtu wa nje, nitashindwa kukupa wewe mtu wa ndani?
Tawatandikeni nyinyi wote.
Nitakutandikeni nyinyi wote. Kaanza kututoa kwenye mchezo kwenye kadi za ovyo. Lakini kuja kuangalia kwa Morocco atoi. Sisi tukakubali ile haya.
Kuna mpaka faulo zingine kama alikuwa anazirusha yani.
Tukakubali. Ndio maana nakwambia Chagamba, sisi tukiwa tayari, manake nje tunaenda kuzungumza ukweli kupitia vyoo vyetu, na tukiwa tayari kwenye kuandaa timu. Umeona? Na tukiwa tayari kwenye kutumia nafasi, inawezekana baba.
Kauli yake ni ile ile kwamba maandalizi kwanza, kila kitu kinawezekana. Usisahau ya kwamba tuko tunawezeshwa na Kauga Kanzu Classic, MJN Insurance pamoja na Serenity Sauna. Miraji, wa Tanzania jana wamecheza, wameshinda 3.
Nimewaona wanatumiza majukumu yao. Ukimwangalia Pacome ni yule yule tu. Umeona? Anaendeleza ubora wake. Mchezaji mkubwa anafunga kwa kila aina ya mechi.
Kubwa dogo, hawadharau wadogo wala wakubwa.
Anafunga mechi kubwa, anafunga mechi ndogo. Huyo ndo mchezaji mkubwa Chagamba. Lakini ukimwona mchezaji anachagua baadhi ya mechi ya kufunga, huo mwekee alama ya kuuliza. Kwa hiyo Pacome kufunga Mapinduzi kawaida. Pacome kufunga Champions League kawaida. Pacome kufunga ligi kuu kwenye michezo mikubwa kawaida.
Ligi kuu na CRDB hujasema hapo.
Na CRDB maisha yake kawaida. Kwa hiyo mchezaji mkubwa bwana Chagamba anaamua, umeona, mechi yoyote, sio achague mechi ya kuamua.
Mechi yoyote
Kwa hiyo ukiangalia Pacome, ukiangalia kina Max Nzengeli
na yule mchezaji wako ambaye amesajiliwa juzi striker ametia chuma.
kaingia na mavumba, maanake alitaka kupiga cross ya ndani, watu wamejiweka wenyewe, lakini chuma yake yeye ile Yesu ndo kasababisha.
Katia chuma ya kwake.
Weka pale. Mimi Chagamba nachotamani, yani Simba, Yanga, Azam, TRA wote wafanikiwe kwenda nusu finali.
Kwa nini unatamani hivyo? Kwa nini?
Nataka mapinduzi yawe na nguvu. Nataka mapinduzi yawe na nguvu.
Yawe na nguvu.
Na tupate fainali ilikuwa bora, maana yake hata kama mmoja hapo Simba Yanga anachomoka, lakini ukipata fainali Azam na Yanga au Azam na Simba au Yanga na TRA, umeona, au TRA na Simba, umeona, mashindano yanakuwa na nguvu,
Ule mvuto wa ushindani.
mvuto wa ushindani. Sijui unanielewa bwana ya, kwa hiyo mimi nataka Chagamba hawa wakubwa wote waende nusu fainali.
Ndio.
Umeona, ili mashindano yawe na nguvu. Sasa tufuatilie mapinduzi kwa sababu huku washatukela zaidi ya kutukela. Ndio maana nikakwambia Chagamba, kumtoa Morocco tusubiri kadari ya Mungu. Kwa sababu ni timu ambayo inajiandaa nje, ni timu ambayo inajiandaa ndani. Mpira ni mchezo wa maandalizi. Umeona, mpira ni mchezo wa mahesabu.
Hata kile kilichotokea jana
Washapiga mahesabu yao. Hawa tukishindwa kuwafunga kwa haki, tunatakiwa tuwafunge kwa udhulumishi. Hayo ni mahesabu ujue.
au ni maandalizi pia
Hayo ni maandalizi. Sasa sisi ndo tulitakiwa turahisishe mchezo. Kwenye nafasi tunaenda kutia ugumu kwao, tunatia urahisi kwetu. Kwenye nafasi tunatia ugumu kwao, tunatia urahisi kwetu. Chagamba, tukubali tukatae, na sisi wenyewe vile vile tunastahili lawama.
kwenye nafasi.
Kwenye nafasi, kwa sababu hata mchezo wa Nigeria tulistahili pointi 1 au 2.
Kama tungetumia nafasi.
Umeona? Kevin John uliona ile goli la wazi hakuwa tayari kwenda kuscore mpira ule. Msuva hakuwa tayari naye kwenda kufunga, kwenda kusawazisha. Nafasi mbili mbele ya Nigeria, unataka nafasi ngapi Chagamba?
Uletewe ipi tena?
Uletewe ipi?
Ndio.
Kwa hiyo Chagamba, hayo yote ninayozungumzia kikubwa ni maandalizi. Kama tumekubali national team inawezekana, umeona, kwa ubora ule tulioonesha, basi vile vile inawezekana kufanya maandalizi yaliyokuwa makubwa, kumwacha Free Gamondi hazunguruke Ulaya, Asia, Amerika, umeona, Afrika, akatafute nondo zake.
Ajitafutie nondo zake.
Inawezekana kufanya makubwa zaidi yale tuliyoona jana. Lakini Chagamba, kama tutaleta udanadana alafu kwenye mashindano ndo tunataka ukweli, uliyaona Morocco ndio utayaona hapa hapa 2027.
Shukrani sana kwa kutufuatilia.